Channel yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kwa na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tupo na mwanadada ambaye anatoka anajihusisha kimahaba na Odero. Leo hii tutaenda kupiga naye story, anamaanisha Pastor Ezekiel Odero. Tutaenda kupiga naye story moja mbili tatu ambayo ni ndefu sana, kisa na mkasa ni kizito. Kwa hiyo mimi nakukumbusha tu, kumbuka kusubscribe, kulike, kwa na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Ah, habari yako dada?
Safi tu, mambo.
Ah, poa kabisa. Pole na mkasa kwa haya mazito ambayo uliyapata.
Asante.
Wanakwambia umzaniaye ndiye kumbe si. Haya yamekukuta tu ni baada ya Odero kuonekana ni mtu mbaya kwako kwa ile miaka kadhaa ambayo mmeishi naye, yanamaanisha kuanzia miaka 10 hadi 15 ambayo mmekaa naye. Pole sana kwa hiyo.
Asante sana.
Ilikuwaje mpaka kwa mara ya kwanza unakutana na Odero? Ilikuwaje kwaje? Yani ulijisikia vipi?
Ah, nilijisikia raha kwa sababu na nijisikia furaha sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namsikia, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo na mimi nilivyokutana naye nikawa nina furaha kumfahamu.
Na labda ulimpenda yani kwamba ile kimapenzi yeye kama Odero, au ulimpenda kivipi?
Mi nilimpenda tu kikawaida tu kama binadamu wenzangu, kama tunavyopendana, sikumpenda kimapenzi.
Lakini Odero unahisi kwamba kwa muda ule alikuwa ni mtu sahihi kwako au la?
Kwa ule muda, kwa sababu nilikuwa sifahamu chochote, nilikuwa naona kwamba ni mtu sahihi.
Okay, kwa hiyo baada ya kuona kwamba kwa ule muda ni mtu sahihi, je, ulikubali kuendelea naye kama mpenzi au ilikuwa?
Ah, kwa huo muda hakuwa mpenzi wangu.
No.
Kwa hiyo kwa ule muda mi nilikuwa naona tu kama ni mtu tu wa kawaida kwangu.
Ndio.
Na ni mtu ambaye ana msaada kwangu, sikujua chochote ambacho yeye ambacho anakifikiria au tabia zake nilikuwa sizifahamu.
Na tabia zake tabia zake ambazo unahisi ni chafu ambazo watazamaji wanapenda waende kuzisikia na kuziona ni zipi?
Ah, tabia ya kwanza, yani anasema tu tabia nyingi ambazo zipo, baada ya kuzifahamu ndipo nilipoona kwamba hapa kumbe sio sehemu sahihi. Tabia zake ambazo hizo alizokuwa nazo kwamba za ufilimasoni hizo ambazo zipo ambazo anaendelea nazo.
Ukiachana na hiyo, hebu ngoja kwanza mtazamaji usikilize hapa. Ukiachana na hiyo, ilikuwaje mpaka hiyo Odero tunasikia anatembea na wafanyakazi ambapo imeonekana ni amekuwa kama kibaka, yani mbakaji, tunaweza tukasema kitu kama hicho. Wewe labda hizi issue uliwahi kuziona live akizifanya?
Kwa mimi binafsi yangu niliwahi kuziona baada sasa ya kuwa karibu naye na kuishi pale, ndipo sasa nilipoanza kuzifahamu tabia zake kwamba ni kweli anatembea na wafanyakazi wake.
Na kwa nini huwa anapenda vibinti vidogo vidogo? Je, unahisi labda hiyo ni sehemu ya kuchukua nyota? Maana tumeshashuhudia kwamba watu wengi huwa wanapenda mabinti wadogo wadogo, yani wanasema wale mabikra. Je, ni kweli hili swala?
Ndiyo, hili swala lipo na yeye ndo anafanya hivyo. Anachukua mabinti wadogo na ndio anafanyia kazi kama hiyo kwamba anachukua nyota kwao. Ndiyo.
Kwa hiyo hii kitaalamu imekaaje? Wewe tu kwa mawazo yako binafsi, kitaalamu imekaaje mpaka mtu anaamua kutembea na binti mdogo kwa ajili ya nyota? Wewe unahisi hii kitaalamu imekaaje, kwamba ndo mafanikio yapo hapo au inakuwa?
Ah, kwa mafikiri yangu mimi, kwa sababu yule ni mtu mkubwa na mambo yake yanavyoenda yananyooka. Kwa hiyo hapo hata wewe tu unaweza tu hapo ukahisi kwamba hapo ni kweli kwamba anatumia hivyo kutokana na ili yeye mambo yake yaende.
Yamwendeswa dakta.
Ndiyo.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tupo na mwanadada, yani tunaendelea naye kupiga naye story zito na tukajua haya anayofanya Odero juu ya huyu binti ni mabaya na ni mazito mno, yani kwamba uchafu, ushirikina na ufuska ambao amekuwa akiufanya Odero imekuwa ni sehemu ngumu ngumu katika maisha ya mwanadamu. Je, ilikuwaje kwaje? Tulisikia ana chumba cha siri ambapo anakaa. Hebu tupe story kwanza, vimbwanga ambavyo wewe unaviona kwenye nyumba yake ili mtazamaji akavijua.
Kiukweli chumba hicho cha siri kipo. Tena kipo na kina misukule mingi sana. Mingi. Kwa hiyo hata wanavyosema kwamba na chumba cha siri, hicho chumba cha siri ni kweli kipo. Sio uongo, ndio kipo.
Kipo.
Kipo na anakifanyia yeye mwenyewe kazi, ana mambo yake ambayo ameyaweka.
Na hicho chumba labda huwa anaingia yeye mwenyewe peke yake au huwa inakuwaje? Yaani kujua kwamba saizi mzee yupo kwenye chumba hicho na anaingia peke yake au kuna binti huwa anaingia naye. Maana tunasikia hicho chumba ndo ambacho huwa anatumia kuwabikiri hao watoto ambao ni wafanyakazi wa ndani.
Huwa anaingia na mara nyingi huwa kama vile labda anataka kuingia na binti, huwa anaingia na binti, lakini utakuta muda mwingine anaingia tu peke yake. Ila muda mwingine anaingia na binti vidogo vidogo, tunaona tu siku ameingia na kabinti binti mmoja anaingia naye kule kwenye kile chumba.
Na we labda baada ya kufika alishawahi hata siku moja labda kukutaka kimapenzi? Maana ndo tunasikia ndo issue za wachungaji kwamba huwa wanapenda sana kutokana na waumini wao. Hilo limekuwa ni swala la kawaida. Hivyo Odero naye labda we alishawahi kukutaka kimapenzi, yani kitu kama hicho?
Ndiyo, alishawahi kunitaka kimapenzi. Sa mimi mwanzoni nilikuwa nakataa. Lakini baada ya siku kwenda ikabidi tu nikubali kwa sababu nilishaingia kwenye mfumo wake.
Labda hapo sasa utupe story kidogo, ilikuwaje kuwaje, yani alianzaje anzaje mpaka siku inafika ya kufanya, yani mlianzaje anzaje, labda ilikuwaje?
Siku hiyo yeye tu aliniita kwa sababu mimi nilikuwa pale pale, aliniita. Akaniambia kwamba nina shida na wewe na maongezi na wewe kidogo. Nikamwambia sawa, ikabidi niende. Nikaenda nikawa nimeingia kwenye chumba chake, sio hicho chumba ambacho anaendaga na hivyo vibinti. Chumba tu kingine hicho ambacho labda kuna mtu labda ana shida, anaumwa labda, au mtu amefika labda na matatizo yake tu, kwanza huwa anaingia kwenye hicho chumba, anaongea naye, ndio mimi siku akawa ameniita kwenye hicho chumba. Ndio kuongea naye, ndio ikabidi aniambie naye kwamba mimi nakuhitaji.
Kwa hiyo nakuhitaji kwamba ndo siku hiyo hiyo alifanikisha kwamba bwana mkafanikiwa ni kufanya au hakufanikisha, yani ilikuwaje kwaje siku hiyo? Mbona story unakatiza?
Siku hiyo
Hebu tupe kidogo ili waumini na watu wengine wajue.
Siku hiyo hatukufanikisha kufanya chochote.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo hamkufanya chochote kabisa.
Ndio. Siku hiyo hatukufanya chochote, alivyoniambia mimi nikamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo. Akaniambia hapana, mimi nakuomba tu tuwe tuna mahusiano, ila mahusiano yetu yawe ya siri.
Sasa yule Odero kwanza ukimtazama si mbabu sana yule, au ni kijana au sio? Kwa kuwa tunamuona kwenye TV kama mzee.
Sio mbabu sana. Ni mtu mzima ila sio ndo mzee, hapana.
Yes,
Ni mtu mzima tu wakati.
Ndio. Kwa hiyo akasemaje?
Akaniambia mimi nahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Nikamwambia hapana. Kwa kweli mbona mimi nakuheshimu sana. Akasema hata pia mbona na mimi nakuheshimu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Akasema basi mimi naomba uende ujifikirie, lakini mimi nakuhitaji.
Sasa siku hiyo amekupa siku ya kujifikiria, ulikaaje? Na unajua huyu ana majumba, ana mali, tayari yeye ni star, ilikuwaje kwaje sasa kwa mtu kama Odero? Hata ningekuwa mimi bwana msikilizaji au mtazamaji unayenitazama, ningekuwa mimi kwamba siku hiyo hiyo ningekubali na tungeenda kufanya. Kama mimi ndo ningekuwa mwanamke. Kwa hiyo sasa ilikuwaje kwaje?
Mimi nilikataa kwa sababu kwanza niliona ni mtu mkubwa, afu mimi niliona kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaona kwamba mbona hapa sasa hapa tunaenda tutatenda dhambi.
Dhambi kivipi? Kwani ile swala la kufanya ni sehemu ya dhambi?
Sasa yule si mchungaji yule jamani, nabii. Sasa unaanzaje kufanya hivyo vitu? Nikaa sijajua kwamba kumbe ndio tabia zake. Ikabidi nikaondoka. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ana namba yangu. Utakuta tu anakaa siku ananipigia tena simu, njoo huku. Na shida labda au njoo kuna kitu nataka tuongee, naenda. Mpaka ilivyofikia mwisho wa siku ikabidi nikubali.
Unahisi kwamba wachungaji na uwepo wa Mungu, je, ni kwamba nataka nijue kwamba kwa nini manabii wanataka wawatumie hivyo nyinyi mabinti? Kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi baada ya kuja sasa kuanzana naye mahusiano ndipo nikagundua kwamba yeye anafanya hivyo na sababu zake ambazo zinamfanya hadi afanye hivyo. Maana ana masharti ambayo anayo, ambayo amepewa, ambayo yeye ndo anamuendesha au hivyo.
Umesema siku ya kwanza na Odero hamkufanya kabisa, yani alivyokuita kwenye chumba hicho cha siri, akakulaza kitandani na akakuweka kwenye meza, ukakimbia, ukabahatika kukurupuka, hukufanya. Kwa hiyo tuendelee, ikawaje kwaje sasa mbeleni ilikuwaje?
Ndio baada ya hapo tena ndio.